Kwa majina naitwa Mwalimu Joshua Mkahala, ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Nyasa Lake Shore. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa wafadhili wa FEFPE, Family for Planning, kwa kutujengea mradi wa bwalo la hostel ya wasichana ambayo inaweza kuchukua wanafunzi 120. Kimsingi hicho kwa sehemu kubwa ilikuwa ni kilio kikubwa sana kwa wanafunzi wengi hasa wa kike, kutokana na kwamba mazingira wanayotoka wao ni mazingira ambayo ni ya umbali mrefu. Kwa mfano tunao wanafunzi wanatoka Ikombe ambao sasa wanabidi wavuke maji waje kufuata elimu hapa Matema, kitu ambacho ilikuwa na walazimu wapange vyumba vya kupanga. Then sasa kwenye vyumba vya kupanga kunakuwa kuna mambo mengi, kuna kushawishika, kuna utoro na mambo mengine. Lakini baada ya mradi huu wanafunzi wengi wameweza kusanyika, wamekaa bwenini, wanasoma vizuri. Bweni linaweza kuchukua wanafunzi 120. Hadi sasa zaidi ya wanafunzi 115 wameshafika na wanaenda kukaa pale hosteli. Nini faida ya bweni? Faida ya bweni ile, kumekuwa kuna faida nyingi sana ambazo tumezipata sisi kama shule, lakini hata jamii. Na pamoja kama nilivyosema awali kwamba imesaidia kupunguza mimba za utotoni. Wanafunzi wengi ambao wamekaa ndani ya bweni la shule kwa sasa wapo salama, wanasoma, hawana vishawishi vingine wanavyoweza kufanya nje ya masomo. Lakini namba mbili, uwepo wa mradi huu wa bweni umewafanya wanafunzi wa kike wafaulu maradufu. Mathalan mwaka jana matokeo 2023 kwenye wanafunzi 55 waliokuwa wanakaa pale hosteli, wanafunzi 54 wamepata daraja kuanzia la kwanza mpaka la tatu na mwanafunzi mmoja amepata daraja la nne. Hayo ni mafanikio makubwa ya bweni. Kama mfadhili wetu tulivyosema, sisi tunashukuru kwanza, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kututengea milioni 40 kwa ajili ya mradi wa choo kukamilisha ile mchoro wa jengo. Lakini pia tunashukuru viongozi wa chama, kata, bila kumsahau Mheshimiwa diwani ambaye amekuwa ametupa ushirikiano mkubwa. Tunafanya kazi, tupo bega kwa bega. Mfano leo tulikuwa naye, tumeshiriki tukio mwanzo hadi mwisho. Lakini nani sasa, jambo moja ambalo limebaki sasa ni mradi wa bwalo la chakula. Tunashukuru sana viongozi mbalimbali wa chama toka ngazi ya wilaya ambao wamefika hapa, wameshaleta tofali, kuna mchanga ambao tayari tipu 8 zimeshaibiwa. Kwa hiyo naamini baada ya muda mfupi tutaanza ujenzi wa mradi wa bwalo la chakula ambao utakuwa ni jibu kwa wanafunzi. Mathalan msimu kama huu ambao kuna mvua na majani marefu, wanafunzi wanapata chakula wakiwa nje. Nafikiri baada ya mradi huu itakuwa ni chachu kwa wanafunzi, kwani watakaa ndani ya bwalo watakula. Lakini vikundi mbalimbali ambavyo shuleni vitatumia ule ukumbi kwa ajili ya kuendesha midahalo mbalimbali na majadiliano mbalimbali ndani ya ukumbi. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita imefanya mambo mazuri kwenye idara ya elimu, na tunapenda kushukuru na pongezi ziende kwa Mama Samia kwa kusimamia kikamilifu miundombinu ya elimu. Nashukuru sana.
Naitwa Anthony Peter Mwamgunda, ndiye diwani wa kata hii ya Matema. La leo kumetokezea tukio la kihistoria katika Nyasa Secondary School kwa mdau wetu, mfadhili wetu ambaye ameweza kutujengea na kutukamilishia hosteli kwa ajili ya watoto wetu wa kike. Katika shule hii ya Nyasa tulikuwa na shida sana kuhusiana na hali ya watoto wetu wa kike, lakini kwa kupitia mfadhili wetu huyu Fons, leo hii kwa kutambua yeye mwenyewe, kwa kutambua kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana, kama wanavyosema Wizara ya TAMISEMI kwamba ng'ang'ana na kipande cha elimu. Sasa kuweza kutujengea hii hostel italeta manufaa makubwa sana, hasa watoto wetu wa kike ambao wanasoma katika mazingira magumu. Sasa kama kiongozi wa kata hii, furaha iliyoje! Kile ambacho nilikuwa nikipigania, kile ambacho nilikuwa nikikiomba kwamba siku moja watoto wetu hawa waweze kukaa katika sehemu moja, na kwa sababu walimu wetu wa Nyasa Secondary School chini ya Headmaster Lusajo Mwakitalima wamejitoa kwa hali na mali wakisaidiana na second Mwalimu Mkala pamoja na stafu nzima kwa ajili ya kuwaweka Wanoa hawa watoto. Sawa, nitumie neno hili la kwamba ili uweze kupata kitu kilichokuwa kizuri, wanasema hata ile dhahabu iweze kuwa nzuri lazima ipite kwenye moto.
Hata katika vijiji vyangu vitatu, Ikombe, Matema na Kisiosio, mwenyekiti wa Ikombe, mwenyekiti wa Matema, mwenyekiti wa Kisiosio, wote tunaimba wimbo wa elimu. Wataalamu wangu wanaimba wimbo wa elimu. Wananchi wote wa vijiji vyangu vitatu wanaimba elimu. Sasa tukiimba wimbo mmoja elimu, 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 kitu ambacho tunakuja kufanya nini? Ndio Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano anasema kazi iendelee, elimu iendelee, ng'ang'ana kipande cha elimu. Sasa mimi mwisho niweze kumpongeza Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu na ni mwenyekiti wa chama cha CCM Taifa, lakini niweze kumshukuru sana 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 Waziri wa Elimu Adolf Mkenda, lakini Waziri wa TAMISEMI, lakini pamoja na hayo mkuu wa mkoa wetu wa Mbeya na DC, yani mkuu wa wilaya Kyela, lakini mkurugenzi ambaye naye amekuja amemleta Rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wilaya ya Kyela, mkurugenzi Flora, naye amekuja kwa wakati wa pekee sana kwa ajili ya elimu. Sasa tukiifanya kwa pamoja kuanzia chama changu CCM ambacho ndio chenye ilani, sisi tunauza duka la CCM, sisi tunatembeza duka la CCM, sisi tunahitaji tupate faida ili turejeshe faida CCM. Hata uchaguzi wa mwaka 2025 tuna kitu cha kusemea kwamba tumefanya moja, si madarasa
Yale mama amemwaga fedha,
mama amefanya kila kitu. Ndio maana baadaye tena nikawaomba wafadhili wangu kwamba ninahitaji watufadhili tena kwa bwalo kwa ajili ya wanaume, hata wanaume nao waweze kuwa na sehemu ya kukaa na kufanya mambo yao, sio kwamba watoto wa kike tu na watoto wa kiume. Mimi yangu ni hayo kwamba namuombea sana huyu mfadhili, na kwa sababu kikubwa ambacho namng'ang'ania, analala Matema, anaoga Matema, anakunywa chai Matema, hata akienda sijui kata ingine sijui Kimba huko, lakini amekunywa chai wapi? Matema. Ameoga Matema. Hawezi kwenda kuoga Ikimba,
hawezi kwenda kuoga Ubusale,
anaoga Matema.
Na mimi diwani wa Matema nimemng'ang'ana kwamba tunafanya mambo makubwa. Niwakaribishe wote kata za wilaya ya Kyela 40 40 ngapi, 44 madiwani, waleteni watoto Nyasa. Nafasi na imani kama zimejaa ni kwa sababu wa kila mmoja anataka aje Nyasa, Nyasa, Nyasa.
Nyasa ni ya pili kiwilaya, ya kwanza Masukila, nampongeza diwani ule wa Ngana, lakini wa pili ni mimi diwani wa kata ya Matema. Najipongeza sana, lakini nipongeze taarifa za wananchi na wataalamu wangu.
You have the opportunity to do much better than your mother ever could do.
Nyie mna fursa kubwa ya kuweza kufanya vizuri kimaisha zaidi ya wazazi wenu.
And that is why you have to concentrate now on your studies.
Ndio maana anawahusia kwamba zingatieni kusoma kwa bidii
And to stay away from men
na kukaa mbali na watoto wa kiume
at every moment.
kila inapoitwa leo. Mmesikia? Mkae mbali na nani? Watadidimiza au watafuta ndoto za maisha. Sawa? Kwa hiyo ukiwa na mimba huwezi kuruhusiwa kuendelea na shule. Uongo kweli? Kwa hiyo mwisho wa siku ulisema nitakuwa daktari, nitakuwa nani, hizo ndoto zitakuwa zimefutika. Hicho ndio anachokisema Bwana Fonsi.
So if you want to fulfill your dreams, then there is only two things you need to do. Study hard and stay away from men.
Ukitaka utimize ndoto za maisha yako, soma kwa bidii, kaa mbali na watoto wa kiume.
Let's talk a little bit about studying.
Ngoja aongelee kuhusu masuala ya masomo.
You have to know that I follow up the results of your examinations in Form 2 and Form 4.
Inatakiwa mtambue kwamba Fonsi huwa anafuatilia matokeo ya kidato cha pili na kidato cha nne Katika shule zenu.
And I'm reading always in the newspaper that the government is very happy because we had so many children passing.
Anasema anaonaga kwenye magazeti kwamba serikali inafurahi kwamba wanafunzi wengi au watoto wa shule wamefaulu vizuri.
And they will say, and occasionally we will turn a blind eye to a C. A's and B's, that's what we want to see.
Anasema tuione A, ufaulu wa A na B. Labda ukiteleza sana uwe kwenye C.
So you change a little bit, or not a little bit, a lot your way of studying.
Kwa hiyo mubadilike, muweze kuweka juhudi zenu, muweze kufanya vizuri.
You have now a good school environment with new classrooms. You have more place in the dormitories. So you have a chance a lot of children in Tanzania do not have.
Anasema nyie mmebahatika, mna mazingira mazuri, mna majengo mazuri, mna bweni zuri ambalo linawapa nafasi ya kufanya vizuri ukilinganisha na shule zingine ndani ya Tanzania hii.
Okay. Well, that is a little bit what I wanted to talk to you. Don't forget with the man, huh? That's a very important issue. Keep your knees together, right?
Anashukuru sana kwa kumsikiliza. Anasisitiza tena, kaeni mbali na watoto wa kiume. Sawa jamani?